Ukitaja majina kama Andha Kanoon, Disco Dancer ama Kuch Kuch Hota Hai, utajibiwa kwa msisimuko mkubwa kutoka miongoni mwa mashabiki wa sinema hizi nchini Tanzania. Kisile Abdalla amekuwa akitazama filamu hizo tangu alipokuwa na umri mdogo.
Nyumbani kwetu, nyumba ya pili, walikuwa wanaonyesha filamu za Kihindi. Kulikuwa kuna ukumbi, kuna mtu ajitolea akawa anaonyesha. Kwa hiyo mimi nikawa naingia pale, nikawa natazama picha za Kihindi. Hicho kipindi walikuwa na kiingilio ni shilingi 50 50.
Vibanda kama hivi vinaonyesha sinema mbalimbali zikiwemo filamu za Tanzania, Nigeria na hata mpira, lakini zaidi wanapata wateja wa filamu za Kihindi. Mvuto mkubwa wa sinema hizo kwa Watanzania hasa ni katika kufanana katika utamaduni wa kihafidhina.
Zile movie zinaendana na nyimbo na pia zinaendana na tamaduni. Tamaduni ambayo imekaa sana katika mapenzi ya kweli.
Kama mimi naweza nikaangalia filamu ya Kihindi hata kama itafsiri, lakini vitendo nikaa nafanyaje, naelewa. Umeona, ndio maana anakuwa inatokea, yani tunapenda sana filamu za Kihindi.
Lakini kutokana na ujio wa teknolojia ya kisasa ya uonyeshaji wa sinema, wataalamu wa filamu wasema ufuatiliaji wa sinema hizo umedidimia.
All the cinemas started shutting down. On the onset of video, that was a big disadvantage because not many people could afford a video recorder. So the only choice people had before, and I think that which is the best movie-going experience, is the cinema. And they all closed down because they were not bringing in enough profit.
Umaarufu wa sinema za Kihindi hapa ulikuwepo zaidi kuanzia miaka ya 1970 hadi mwanzoni mwa miaka ya 90 kabla ya kuanzishwa kwa vituo vya televisheni. Lakini sasa filamu hizo zina ushindani kutoka filamu zinazozalishwa ndani ya nchi maarufu kama Bongo Movie, ambazo kwa sasa zinashika nafasi ya pili nyuma ya filamu za Nigeria. Tulanana Bohela, BBC, Dar es Salaam.